Na mtazamaji, hujambo na karibu tena leo hii kwenye kipindi chetu kinachokuhabarisha kila wiki kuhusiana na mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE, kinacholetwa kwako na Vertex International Securities. Mimi ni street journalist ama Adili Constantino. Twende sawa. Kwa wiki iliyoishia tarehe 2 Aprili mwaka 2026, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yalipungua kwa asilimia 29.49 kutoka shilingi bilioni 31.18 hadi shilingi bilioni 21.98. Kiasi cha hisa zilizouzwa pia ilipungua kwa asilimia 38.21 kutoka hisa milioni 11.43 hadi hisa milioni 7.06. Na mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 1.46 kutoka shilingi trilioni 33.85 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 33.36. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 2.14 kutoka shilingi trilioni 23.37 hadi kufikia shilingi trilioni 22.87. Kupungua kwa mtaji kwa ujumla kulichangiwa na kupungua kwa bei ya hisa za makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, yani DSE. Na bei ya hisa za makampuni yafuatayo ziliongezeka kutoka bei iliyofunga soko wiki iliyopita, ambapo JHL ni asilimia 7.45, KA ni asilimia 15.79, Nico ni asilimia 4, Swiss ni asilimia 0.72, TBL ni asilimia 2, TCC ni asilimia 4.42 na TTP ni asilimia 4. Kwa upande mwingine, bei ya hisa za makampuni yafuatayo zilipungua ukilinganisha na bei iliyofunga soko wiki iliyopita. CRDB Bank ni asilimia 5.71, DCB ni asilimia 5.59, DSE ni asilimia 1.22, EABL ni asilimia 0.8, KCB ni asilimia 1.68, MBP ni asilimia 8.46, MCB ni asilimia 0.61, MKCB ni asilimia 9.4, Mucoba ni asilimia 12.02, NMB ni asilimia 0.29, NMG ni asilimia 3.33, PAL ni asilimia 15.74, TCCL ni asilimia 5.94, TOL ni asilimia 6.42, TPCC ni asilimia 3.32 na Vodacom ni asilimia 3.14. Na kwa upande wa kaunta ya hisa ya CRDB Bank imeendelea kuongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 11.88 ambayo ni sawa na asilimia 54.06 ya mauzo yote, ikifuatiwa na kaunta ya TBL ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 4.55 ambayo ni sawa na asilimia 20.72 ya mauzo yote, na nafasi ya tatu basi ikishikiliwa na kaunta ya NMB ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 1.74 ambayo ni sawa na asilimia 7.95 ya mauzo yote. Pia wiki hii kulikuwa na biashara ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged block trade, ambapo kaunta za CRDB, NMB, TBL na DSE ziliweza kuuza hisa milioni 1.74 kwa utaratibu huu. Kwa upande wa kaunta ya Vertex ETF, mauzo ya vipande yalipungua kwa asilimia 27 kutoka shilingi milioni 108.91 wiki iliyopita hadi kufikia shilingi milioni 79.06 wiki hii. Aidha, idadi ya vipande vilivyouzwa pia ilipungua kwa asilimia 27 kutoka vipande 278,161 hadi 204,430. Kwa upande wa iTrust ETF, mauzo yalikuwa ni shilingi milioni 380.36 na bei ya kipande ilipungua kwa asilimia 4.84 kutoka shilingi 1240 wiki iliyopita hadi shilingi 1180. Na ndani ya kipindi hiki wawekezaji wa ndani walichangia kwa takriban asilimia 99.93 ya shughuli za soko, huku wawekezaji wa nje wakichangia chini ya asilimia 1 ya mauzo ya soko. Ndani ya wiki hii hakukuwa na mnada wa dhamana za muda mfupi, yani treasury bills, wala dhamana za muda mrefu, yani treasury bond. Mpaka hapo tumefikia tamati ya mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam DSE. Kwa Kwa wiki iliyoishia Alhamisi ya tarehe 2 Aprili mwaka 2026. Na kwa sasa unaweza kupata huduma zetu kupitia matawi ya shirika la Posta ambayo yako nchi nzima au kwa kupakua application ya Vertex Mobile Trading. Na kukumbusha tu kwamba sasa unaweza ukawekeza kijanja. Mpaka wakati mwingine, mimi Nadine Constantino almaarufu ni Street Journalist. Sina ziada kwa leo.